Na mtazamaji, licha mbunge mteule Mheshimiwa Sabina Chege kuondolewa kutoka nafasi yake ya naibu wachache katika bunge la kitaifa, rais wa zamani Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine ameweza kusonga mbele na kuadhibu wabunge wa chama hicho cha Jubilee kama ilivyoweza kuhusishwa na ripoti iliyoangaziwa na runinga ya NTV Kenya. Kiongozi huyo wa zamani wa nchi ambaye ni kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee, chama kilichoweza kumwezesha kuhudumu kwa mihula miwili kama rais wa jamhuri hii ya Kenya, ameweza kupeleka vita vikali kwa Mheshimiwa Sabina Chege pamoja na mbunge wa EALA Mheshimiwa Kanini Kega. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kulingana na ripoti hiyo, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuidhinisha kuondolewa kwa uteuzi wa mbunge Sabina Chege na pia kutaka kukumbuka kwa Kanini Kega kutolewa kwa bunge la Afrika Mashariki, kwani ameweza kubaini na kuweka wazi kwamba viongozi hawa wawili kutoka chama cha Jubilee ni viongozi waliokuwa na tamaa, hivyo basi hawastahili kupewa nafasi yoyote ile katika uongozi ama nafasi yoyote ile ya kuongoza katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta? Je, ameweza kufanya jambo sahihi? Kwani sote tunafahamu kwamba Sabina Chege pamoja na Kanini Kega walikuwa wako katika nafasi na harakati za kumbandua mamlakani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee kwa ajili ya kuunganisha chama cha Jubilee kukitoa katika muungano wa Azimio la Umoja na kujiunga na serikali Kenya Kwanza.